Ne wan gogonya.
Wakati huo tulikuwa na mwalimu Owino, tulikuwa na Ogonya.
Yani idwa ni mondo ikelne gino home. You want to bring the picture home.
Ulikuwa unataka umlete hiyo kitu sasa, unataka ulete hiyo picha nyumbani.
Kanya tiye kabisa. Kanyo ne wan nyaka gi mama moro ma nyaka Kisii Recho.
Hapo nilifanya kazi. Tulikuwa hata na mama mwingine alikuwa anatoka Kisii anaitwa Recho.
Ne wan nyaka gi dada wa moro bende chon ne mana Western.
Na tulikuwa na dada mwingine alikuwa anatoka Western, ambapo alikuwa mwabudu.
Ma bende was a worship. Mrs. Obi, japuonj wiwi nade?
Mwalimu, unasahau vipi?
Ah, ai uru kuoma.
Hapana, ondokeni kwangu.
You can be that church one day if you're not careful.
Utakuwa kanisa kama hiyo usipokuwa makinifu.
And then you are going to regret forever and forever.
Alafu utaenda kulia majuto milele na milele,
Nikech nitamri bedo mariek e od Nyasaye.
kwa sababu ulikataa kuwa mwenye hekima katika nyumba ya Bwana.
Ikawo lemo ka gima iluongo ni merry go round.
Umechukua maombi kama kwamba ni ile merry go round ambao wanaleta pesa, mtu anachukua na watu wanaondoka.
Ma ikele to ng'ato chamo to ji a. Ka ok merry go round, ka iloso e chuny madhi ka Yesu.
Kama hapa sio merry go round, hapo anatengeneza moyo ambaye inaenda kwa Yesu.
Ma ng'ato ang'ata mabiro nyaka fweny to ang'o ma Nyasaye dwaro, to ang'o monego atim, to onego awuoth nade, to onego abed nade.
Ambao mtu yeyote ambaye anakuja hapa lazima agundue ni Mungu anataka nini, nini ambaye inastahili nifanye na nini ambaye inatakikana nifanye.
Iti,
Umezoeka.
ikijana, in e diere.
Wewe ni kijana, uko katikati, wewe ni mjane, uko na mume
In chi liel, in gi dichuo, kata in gi dhako.
ama uko na mke.
Gospel en adi?
Injili ni moja.
Ka ng'ato dwaro rieko, to nyaka oluor Nyasaye.
Mtu akihitaji hekima lazima muheshimu Mungu.
Ka ng'ato dwa ng'eyo, to nyaka owe richo, nyaka, nyaka.
Kama mtu anataka ufahamu lazima aache dhambi, lazima.